Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
News hizi.
Bana, breaking news ninayo hapa. Kaa vizuri bana.
Ngoja nikae vizuri.
Bana, taarifa nilizonazo ni kwamba Simba wameshamalizana.
Na malizana na nani?
Wameshamalizana. Simba wameshamalizana.
Wameshamalizana.
Simba wameshamalizana. Wamemalizana.
Na nani Friji?
Tayari.
Umeanza kugandisha siku hizi.
Wamemalizana bana. Na Simba tayari wamemalizana.
Malizana. Malizana na nani?
Bana, Simba wamemalizana na Debora Fernandez Mavambo kumwachia aende akatafute majukumu mengine.
Debora Fernandez kipindi wanamuintroduce.
Wewe ulishtuka ukawa unajua chuma kingine kinaingia nini?
Debora Fernandez Mavambo basi.
Bas. Bana, Debora Fernandez Mavambo na Simba Sports Club ndoa yao imefikia bas.
Ila hii ndoa ilionekana kuwa nzuri mwanzoni mwanzoni, mapenzi yalikuwa moto.
Ndoa ilikuwa tamu, mapenzi ndani ya miezi miwili ile. Hautumwi kwenda kuchukua mboga dukani, anaenda mwingine. Yaani utumwe ukachukue nyanya sijui ukachukue sijui sukari, ataenda mtoto wa jirani. Mapenzi yalikuwa matamu sana na walifanya vizuri, na paka watu wa Yanga wengi wakawa wanatamani sana kuwa na mchezaji kama Debora Fernandez Mavambo. Alikuwa anaitwa Debora, lakini baadaye Ahmed Ally akaja akasema anaitwa Debora ili kuharibu ile jina la Debora iliyokuwa na trend.
Debora Fernandez.
Lakini mwisho wa siku aliwasha katika zile mechi tatu, mechi nne zile za mwanzo. Mechi yao ile ya kwanza kwanza ile ya mchezo wa Simba Day ile akaja akakiwasha kwenye michuano ya ngao, aliwasha sana moto, lakini baadaye na hata kwenye ligi zile mechi za mwanzo mwanzo aliwasha sana kabla ya kwenda ku recharge.
Kiwasha sana.
Fabrice Luamba Ngoma alienda ku recharge. Fabrice akaenda kwao, naombeni ruhusa niende kwao, akaenda kusalimia kule. Aliporudi Fabrice Ngoma akamtia kapuni Debora Fernandez Mavambo akapotea. Na juzi niliandika kwenye page yangu ya Instagram na nilipata comment positive sana. Watu wanasema Friji Bovu ulichokisema ni kweli. Yaani Simba kumwachia Debora Fernandez Mavambo watajutia kama endapo hawatampata mbadala wake.
Na Simba kwenye eneo la midfielder wameachana na viungo wote watatu wa kigeni,
Okejepha, Ngoma na Debora.
Ngoma na Debora.
Sasa hii kwa sababu ukiniambia mimi Debora Fernandez Mavambo amefeli Simba, mimi nitakukatalia.
Kama wana riski
Debora Fernandez kwangu mimi hajafeli Simba.
Hajafeli Simba.
Ni ufinyu wa nafasi ambazo amekuwa akipatiwa, kwa sababu mwisho wa siku hata Debora Fernandez Mavambo huyo ambaye watu wanasema amefeli, pale ambapo akipewa nafasi mara nyingi amekuwa akionekana bora sana na amekuwa akifanya vizuri sana.
Yeah.
Anapiga pasi, yuko very quick, akipoteza mpira anaenda anachukua tena. Ni kijana ana energy, energetic, ni mchezaji modern kabisa, anapiga pasi, anawahi nafasi, lakini pia ni mchezaji ambaye anajua kunusa pia hatari na ana uwezo pia kupiga mashuti ya mbali. Alifunga goli la mbali, unakumbuka?
Yeah, piga goli la mbali ile.
Si unakumbuka ile? Kwa hiyo huwezi ukasema Debora Fernandez ni mchezaji mbaya, lakini Simba nimepata taarifa za ndani kwamba wanaachana naye na ni breaking news kabisa.
Naikumbuka ile.
Imebaki tu swala la wao kumpa thank you. Sasa inawezekana wamepata mchezaji mbadala ambaye ana uwezo wa kucheza zaidi ya Debora Fernandez Mavambo, lakini kama itatokea wakakosa tena mchezaji mzuri kama Debora Fernandez Mavambo, itakuwa ni pigo lingine kwa Simba, kwa sababu wataanza kuugulia maumivu. Na Yanga wao wenyewe walikuwa wanamtaka Debora.
Walikuwa wanamtaka.
Kuna muda walikuwa wanasema Debora na Aucho wanaonekana nani? Watu walikuwa wanamtamani sana Debora Fernandez Mavambo. Mashabiki wa Yanga kina Kindaki, kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga, kina Kevola Stibod, hao wote walikuwa wanasema wanamtamani sana Debora, anajua sana mpira.
Walikuwa wanamtaka. Na.
Na ni kweli, kata sana mirija pale, piga sana pasi, piga mashuti ya mbali, ni namna ambavyo ana utulivu, composure.
Yeah.
Lakini issue tu moja ambayo Debora alikuwa anashindwa ni pengine kocha ndo alikuwa anapaswa kukaa naye chini. Mimi kuna wakati naweza nikasema wachezaji hawajafeli. Fadlu pia kuna muda alikuwa anafeli.
Fadlu Davids.
Kwa sababu Debora Fernandez alikuwa anapenda kupiga pasi fupi fupi. Sasa Ngoma anapiga direct passes, pasi za mbele alafu pasi ndefu, alafu nyingi zinafika. Lakini kwenda kukaba Ngoma ni mzito, Debora yuko vizuri, very quick kwenye kukaba. Kwa hiyo alichopaswa kufanya Fadlu Davids Debora sio mbaya, unamwambia bwana Debora Fernandez, I need you kucheza, kupiga pasi za mbele, usipige sana back pass, hazina faida, lakini pia usiwe unapiga short passes, piga long passes ambazo zina faida zaidi, ambazo zinakusaidia kupata matokeo kwa haraka.
Yeah. Piga pasi za
Kwa hiyo yeye mwalimu ndo alikuwa anapaswa kuingia kwenye ubongo wa Debora na kuanza kumtengeneza, angefika mbali, lakini mwisho wa siku Debora ndio hivyo.
kumtengeneza
Lakini baadaye dakika za mwisho mwisho alianza kuzoea, anapiga pasi za mbele, anafika katika eneo la mwisho, anajaribu, anauthubutu. Kwa hiyo kwangu mimi Debora hajafeli. Kuna muda lazima tuseme ukweli. Fadlu Davids pia alikuwa anaua viwango vya wachezaji.
vya wachezaji. Anashindwa kwa brush wachezaji.
Kwa sababu rotation haifanyi. Timu yake inakuwa ni ile wanasema kauka nikuvae.
Kauka nikuvai.
Yaani first 11 yake ndio ile ile mpaka wapinzani wanawazoea, unaelewa? Lakini Debora Fernandez Mavambo angekuwa anapewa muda wa kucheza, ingemsaidia kwa sababu naye angepunguza hizi kelele. Kwa sababu mwisho wa siku issue ni kwamba game time, game play, upewe ya kutosha.
Yeah.
Sasa unapewa dakika zako 20, dakika 10 na usaidia nini? Kwa kuna muda Ngoma amechoka kabisa, totally totally tortured, yani hawezi kusukuma. Unaye Debora nje bado mtumii. Kwa hiyo kwangu mimi aliua wachezaji wengi sana na leo hii wanaondoka. Mimi ukiniambia Simba alifanikiwa msimu uliopita kwenye sajili, naanza kukatalia sasa. Naanza
Kukatalia zile sajili zote.
na inawezekana Simba msimu huu alijikamua sana. Hata fainali kufika walijikamua na wakakuta pia baadhi ya timu zilijiozea, mtu kama Sfaxien. Pointi 6 zote kampa Simba. Bravo ndo timu mpya kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Ya kombe la shirikisho.
Wale Stellenbosch wapya, wale Al Masry ni wa muda mrefu lakini walishapoteana.
Sarabush.
Kwa hiyo kama Simba wangekuwa wana wachezaji bora wangechukua na ubingwa kabisa, lakini inadhihirisha kwamba hata sajili yao ya msimu uliopita haikuwa bora kwa sababu wachezaji walioachwa mpaka sasa, Valentine Ouma ya msimu huu.
Tuangazie yale maingizo ya msimu uliopita.
Yes, yeah.
Kuna Kijiri, kuna Nouma, kuna Kajefa, kuna Debora Fernandez, kuna Kijiri,
Ndio. Nouma, Kejefa, Debora, Kijiri umeshamrudia. Umemrudia Kijiri.
Kijiri nimemrudia kama wanne watano hivi.
Umemrudia. Leo Debora tumeshamtaja. Bado kuna Ateba anazungumziwa.
Debora, Ateba Mbida.
Wakati huo Mutale ndio kidogo nasikia kama anaweza akabaki naye. Na yeye pia yuko kwenye hatihati. Kwa karibia wachezaji 6 hadi 7 wamekatwa pale. Sasa kina Omari pia na sajili ambazo zilifanyika pale, naambiwa Awesu Awesu pia huenda akaachwa.
Omale Omale katolewa kwa mkopo yule.
Kwa hiyo utaona namna ambavyo sajili zinaendelea kufeli kwa sababu katika eneo la kiungo tayari ushaondoka wachezaji wawili wa kimataifa.
Yeah.
Timisi walifeli na walipata tu bahati ya kufanya vizuri kimataifa. So Fadlu Davids pia ni mtu wa kuchunguzwa namna ya kufanya rotation, kuwapa wachezaji nafasi ya kucheza, hiyo ndio inaweza ikamsaidia zaidi. Wewe angalia Yanga, Duke Abuya. Wengi walikuwa hawamwamini, lakini Duke alipoanza kupewa nafasi na Hamdi Miloud amewasha moto.
Yeah.
Leo hii Yanga hawana tabu katika eneo hilo.
Wametulia.
Mudathiri haya basi anacheza mpira mkubwa pale, Khalid Aucho hayupo, no problem. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo timu inapaswa kujengwa. Kwa hiyo Debora to me hajafeli, ila amefelishwa.
Imeferi Conte.
Kwa jezi ya Marakote wangesema tufale ubingwa brother. Ni best defender kwa sasa kwenye ligi yetu. Tunafurahi kuona tunaanza kupata cream ya wachezaji ambao wana haja kucheza kwenye ligi kubwa namba 6 barani Afrika kama Tanzania. Kwa hiyo unakuwa Musa Balakote pale katikati ya uwanja una enjoy, unaanza kuona kwamba wachezaji wakubwa sasa hivi wanavutiwa pia kuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana tumepiga.
Yeah. Tutaweza kusema kwa hili Young Africans anazidi kukua sasa.
Yanga anakuwa na Yanga amekataa kabisa unyonge. Hii inadhihirisha hawako pale kupiga piga tarumbeta. Hii inadhihirisha viongozi wa Yanga hawako pale kwa ajili ya kupiga tantalila.
Kusema hela zangu nimetumia hela zangu.
Hii inadhihirisha kwamba Yanga pale hawako kwa ajili ya kupiga kamdomo. Haipo, Yanga wapigi kamdomo. Hii inadhihirisha kwamba viongozi wa Yanga ni viongozi ambao wako qualified kuwepo pale.
Yeah.
Qualified ni kwamba viongozi ambao wao wana vigezo kuwepo kwenye klabu kubwa na kuipambania nembo ya klabu ya Young Africans. Kwa maana namtaka mchezaji na hakikisha nampambana hadi tone la mwisho hadi kumpata.
Nampata.
Na ukiangalia asilimia kubwa wachezaji ambao Yanga wamewataka wamewapata. That's how viongozi wanapaswa kuwa. Kwanza accountability, integrity, lakini pia kuna kitu kinaitwa transparency kwa maana uwazi. Vitu kama hivyo vinatakiwa kuwepo pia. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Yanga, wote wana hiyo kitu.
Na kuelewa vizuri hapo pia.
Wakiamua leo sisi tunaamua bwana, pesa ambayo tumepata kwa Stephane Aziz Ki za Wydad Casablanca hatuli hizi pesa, hatuli hata kidogo. Hizi pesa tunazihamishia kwa Musa Balakonte. Taarifa nilizonazo ni kwamba Musa Balakonte amemchukua almost kwa bilioni 1.7.
Fedha ndefu.
Sana. Yaani kwenda kuvunja ule mkataba kwa sababu alikuwa na mkataba na Esperance Sportive de Tunis. No, alikuwa na Sfaxien ya sisi Sfaxien.
CS Sfaxien.
Unaona eh? Kwa hiyo mzigo alienda kutoa pale ili kumvuta mwamba ni mzigo mrefu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Sfaxien walikuwa na ukata wa fedha, wana hali ngumu sana ya kifedha. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuangalia klabu ambayo inaweza katoa pesa ambayo inaweza ikawasaidia wao walau kukatakata uchungu kidogo katika eneo hilo la uchumi, walau kuzibaziba mianya. Kwa hiyo Yanga walivyoenda wakamimina mzigo, wakaambia ongezeni kidogo, wakaongeza mzigo.
Wakaongeza mzigo.
Hakukuwepo tena na option ya kuzungumza. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wako straight sana, yani kwenye jambo lao kwamba wakiamua kufocus na mchezaji wanahakikisha wana focus hadi hatua ya mwisho na kufanikiwa kumpata. Hawana kitu inaitwa kona kona. Kwamba bwana hawazunguki zunguki kwamba bana kuna Balla Conte yuko pale Sfaxien pale.
Hawazunguki zunguki.
Okay, kama Balla Conte yuko pale Sfaxien ya Tunisia tunafanyaje? Simu ni moja tu, engineer anampigia GSM bana, Balla Conte yuko bana. Kinachofanyika Andrew Mtine CEO bana, naomba chapa hapa, tuma huko kwenye email bana, tunaulizia huduma ya kumpata Moussa Balla Conte.
Sio.
Tunampataje? Soko lake linasemaje? Anafanya kazi yake Andrew Mtine. Kinachofuatia ni engineer tu kwenda na kibegi cha pesa, anamaliza mchezo.
Kumaliza shughuli.
Yaani hata kabla hajamfikia mchezaji, na walichokifanya Yanga, hata mchezaji walikuwa hawajamfikia. Hajamfikia wakala wala hajamfikia mchezaji.
Wameanza moja kwa moja.
Wao ni moja kwa moja direct wameenda hadi kwa viongozi wa Sfaxien ya Tunisia. Bana, tunamtaka mchezaji wenu. Na of course ndio utaratibu uko hivyo, kama mchezaji ana mkataba si chini ya miezi 6, haupaswi kuzungumza na mchezaji, unapaswa kuzungumza na club.
Yeah.
Sasa inawezekana kilichowaumiza zaidi watani wao ni kwamba wao walianza kuzungumza na mchezaji kabla ya kwenda kuzungumza na club.
Walianza kwanza na mchezaji baada ya kuanza kuzungumza na club. Na pengine tumwangazie Moussa Balla Conte anaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans, manake kwa alivyosajiliwa na sifa ambazo anazopewa, pengine anaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na namna uchezaji wake na namna uchezaji wa Young Africans.
No doubt unakwepaje kuanza kumtumia Moussa Balla Conte? Ni typical defensive midfielder. Typical, yani ni yule mchezaji kiungo mkabaji halisi.
Ni halisi pure kabisa.
Halisi, pure defensive midfielder. Na ni wachache sana tulionao kwenye nchi yetu. Kama Khalid Aucho anatoka, hakosi namba, yani anaenda kujimilikisha namba ya kudumu pale. Na faida tu iliyopo ni kwamba nimeona kocha Hamdi Miloud alikuja kuintroduce mfumo mwingine. I don't know kama huyu kocha mpya atakuja bwana Romain Folz, kwa sababu kuna kocha anatajwa pale Mfaransa. Sijajua kama naye atakuja na huo mfumo wake. Kama atakuja na huo mfumo wake wa kutumia viungo watatu wakatengeneza ile triangular, kwa maana pembe tatu, Balla Conte anaweza kawa ndani, Muda anaweza kawa ndani, pamoja na Duke Abuya pia anaweza kawa ndani.
Duke boy.
Lakini kama kocha atakuja atataka kutumia mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao anaupenda zaidi, unamwona Balla Conte yuko ndani mapema kabisa. Chuma Balla Conte yuko ndani, 4-3-3 inatengenezwa imenyooka kweli kweli.
Amna no doubt.
Mbavu moja kule anakula Pacome, kule nyingine anakula mtaalamu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Kule juu sasa wanamweka namba 10, chuma moja tu Ecua Celestin. Alafu juu yao pale ndo linatiwa forward moja ambalo nasikia linatua pia pale. Kwa hiyo Yanga sio mchezo, wamedhamiria sana na kumpata tu Moussa Balla Conte kusema kweli katika eneo la kiungo.
Yanga wamedhamiria.
Yanga wanaenda kutibu maradhi tofauti tofauti. Yanga wanaenda kutibu maradhi ya, kuna maradhi fulani yanaitwa mapunye.
Mapunye yalikuwa yanawasumbua.
Yanga wanaenda kutibu kitu inaitwa mapunye, miwasho, harara, chunusi. Yaani sikiliza vizuri.
Na kusikiliza vizuri please.
Yaani Moussa Balla Conte huyo ambaye Yanga amempata kwa mbinde, wamenyang'anyana sokoni na mwenyekiti Kikali ndo akala nyama.
Yeah.
Moussa Balla Conte ndani ya klabu Young Africans kwenye ligi yetu anaenda kutibu kitu inaitwa chunusi, harara, mapunye na kila kitu.
Chunusi.
Sijataka kutaja magonjwa mengine yale ambayo lazima utumie Azuma sijui na nini, sijataka kutaja.
Haujataka.
Ila anaenda kutibu haya magonjwa ambayo yamekuwa yakiwawashawasha watu, miwasho, anaenda kuondoa miwasho.
Miwasho yote anatibu.
Yaani anakuwa kama sabuni ndani ya Yanga pale, kuna sabuni fulani inatibu, inaondoa miwasho.
Inaondoa ondoa ile miwasho miwasho.
Kwa hiyo wale watu waliokuwa na washwawasho kumtaka Moussa Balla Conte, Musa anaenda kuwatibu.
Tena.
Anaenda kuwatibu tena ndani ya klabu ya Young Africans. Na anaenda kuwapa Yanga na kuwapa Simba na timu zingine funzo kwamba unavomtaka mchezaji usiende kutongoza.
Usiende?
Kutongoza.
Nenda moja kwa moja.
Usiende kutongoza wala ku approach. Bana, tunakutaka ukija pale kwetu tutakupa gari, tutakupa jumba kali Masaki, tutakulipa mshahara, tutakupa mshahara huu, tutakupa posho hii, bonus yako, tutakuachia namba ya kucheza.
Tutakuhakikishia namba.
Yaani ukija kwetu bana, utacheza. Watu wanaenda pale na pesa. Money talks bro. Money talks louder. Nimepiga ung'enge hapo.
Ungenge nimesikia money talks
louder. Yaani pesa inaongea sauti ya juu. Sio mdomo. Then how? Wewe mimi nataka pesa. Klabu yangu ina shida, inataka ilipwe mshahara, ilipwe hela ili iendeshe maisha yao. Mchezaji anataka hela. Unaenda pale unamalizana na klabu. Ukimalizana na klabu unaenda kwa wakala, bana, uwezekano wa kuzungumza na mchezaji. Mchezaji anataka, ana recommend bei kiasi fulani. Tunamalizana naye, tunamvuta. Oh,
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.